Mimi napenda mambo kama haya, yani kimya, chimbo limetulia. Yaani hapa nakula ngisi kirahisi kabisa eh?
Mwalimu,
Niambie vitu mzuri nao.
mjomba wangu huyo.
Eh? Mjombako? Super.
Wewe una matatizo gani bana?
Asa.
Mbona unahangaika?
Mani hapa nafanya nini sasa hapa? Mlango.
Wewe, hebu sikiza, pita huko.
Wewe. Eh?
Pita huko. Ah.
Ah. Asma.
Niambie.
Poa, mambo vipi?
Poa. Mimi naelekea sokoni. So kama tunaenda twende.
Lakini hebu nisikize basi. Haya yote ya kazi gani Asma? Ha? Nimekuja kwako mimi mgeni, nipokee, nikarimu, nikaribisha, tuzungumze. Kwani kuna shida gani hapo Asma?
Eti nikukaribishe. Kwa kipi ulichokopo nacho hadi mimi nakukaribisha? Eh? Naomba uniambie. Hapa kwangu umefuata nini?
Nilikuwa nimekumisi. Nikaona sio mbaya nije nikusalimie. Au kuna ubaya?
Unanimisi? Unanimisi mimi? Yaani mpaka unimisi mimi, mimi nani wako? Mimi dadako. Au mimi ninaukona wewe? Kama una shida kusalimia watu, kasalimie ndugu zako. Na kama pia ndugu huna, kasalimie. Kuna watu wamelala huko, hawana hata ndugu wa kuwasalimia. Alafu sikiza nikwambie wewe. Nilikufuata ili unisaidie, lakini ulishindwa sopa kunipa mimi msaada. Sasa sikiza nikwambie. Fata maisha yako, achana na maisha yangu. Nitakuja kukuharibia. Achana na mimi, mbwa.
Hey! Okay. Huyu jeuri kaipata wapi? Yaani nani aliyempa jeuri huyu? Na ina maana kodi kesha lipa. Huyu ni tetesi. Huyu ni boda boda tetesi huyu. Ina maana tetesi leo unaingia kwenye utawala wangu kwa mara nyingine tena. Umenipiga kwa unatoshi kwa ukanipiga na huku. Ah. Sawa. Sasa haina shida sawa. Ila mimi siangalii rangi ya paka. Naangalia paka na kamata panya. Ngoja tuone.
Ah.
We mwoga kama nini?
Ah, wewe lazima niogope. Eh? Wewe lazima niogope. Unafikiri mchezo nini? Kufumaniwa hapa? Eh, maana mjomba wako mkaksi yule. Mkaksi? Ulikuwa siku ile shuleni aliponijia shuleni pale ofisini, akanipiga biti. Piga biti la maana. Eh?
Ogopa.
Ah, we. Lazima uogope. Sasa Asma. Sasa tuingie ndani tumalizane kabisa jambo letu hilo, si ndio?
Mwalimu, huu ni mwezi wa toba. Eh? Wakristo wanafunga, Waislamu wanafunga. Hebu jaribu kuelewa basi. Mimi naomba uweze kunivumilia.
Basi sawa. Fanya hivi. Wacha mimi nikutumie hiyo hela, sawa eh? Nitakutumia hela kwenye simu. Uwe nayo, sawa? Ila ulipe kodi sasa.
Nitalipa bwana eh.
Wewe.
Sawa.
Haya bwana.
Mjomba huyo.
Wewe.
Utakuwa na pressure.
Wewe. Sipendi ujinga huo.
Wasalimie huko.
Aha. Yaani kumbe tumefikia huko. Sawa. Mjomba, asante sana kwa taarifa. Huyu mshenga ambaye kapeleka hii barua ni nani?
Huyo anaitwa Toshi bwana. Vipi? Unamfahamu?
Ah. No. Hamna shida. Hamna shida. Nilikuwa nataka nijue tu. Sasa mjomba, nilikuwa naomba ufanye kitu kimoja. Naomba watu usiwajibu, wazungushe tu. Wazungushe tu tafadhali nakuomba.
Ondoa shaka. Mimi si wajibu wala nini. Mimi na wewe dam.
Sawa, asante sana.
Umenielewa mjomba?
Nimekuelewa vizuri.
Ondoa shaka.
Shika tu.
Sasa mimi nataka unitumie hela ya maji bwana.
Naam. Hamna shida.
Usipotuma na wajibu mimi.
Lazima nikutumie kama kawaida yako.
Sipendi mambo ya kise se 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 sela bwana. Sawa.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa.
Ah, samani, kuna sehemu nilikuwa naelekea, kwa nilikuwa nahitaji unipeleke.
Wapi?
Nilikuwa naelekea Kunduchi. Lakini unavyonipeleka unakaa unanisubiria afu tutageuza wote. Sijui shilingi ngapi?
Ah, Kunduchi. Sasa sijajua sehemu gani unafika mpaka Baribichi kule.
Yaani maeneo ya kule kwa nitakuelekeza hiyo sehemu.
Sawa. Ah, unajua kuna waiting ni charge jua pia. Sasa hapo nipatie kama 30, fanya mambo yako yote 30 game mimi.
Basi sawa, haina shida, twende tu.
Fresh. Poa noma. Gari ya chuma tuondoke. Fresh eh?
Na utakuwa mteja wako mimi.
Napenda watu kama hivyo waaminifu yani eh.
Toshi. Ni kitu gani ambacho nimekukosea ndugu yangu? Mimi binafsi wewe nakuchukulia kama ndugu yangu. Mambo yangu mengi nakwambia, shida zako huwa shida zangu. Kwa nini umeamua kunibadilikia kiasi hiki? Yaani Toshi, wewe leo unaamua kuwa mshenga wa tetesi tena kwa mchumba wangu. Hata mimi mwenyewe unanificha. Hivi lipi ambalo nimekukosea mpaka unakuwa adui kiasi hiki?
Mimi Sopa unanishangaza sana. Sopa unanichanganya sana akili yangu. Yaani mimi leo hii niwe mshenga wa Grace, wakati mimi leo kesho nataka wewe muoe Grace. Mimi Toshi nimefikia huko? Ah, hapana. Huyo aliyokuambia huyo, mwangalie vizuri akili zake. Huenda akili zake zikawa zina roll, zina roll. Siwezi kufanya upumbavu kama huo. I swear.
Haina shida ndugu yangu. Ama ni kweli binti Fadhili mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Bro, wewe ni ndugu yangu, naamini hivyo. Kwa chochote kwa lolote, wewe ni ndugu yangu. Siwezi kukuacha bro. Nakupenda sana.
Nisikilize Sopa, kabla hujaondoka. Kaa kwa amani, usinifikirie vibaya. Siri ngapi za kwako mimi nakaa nazo? Mimi sio kama unavyonifikiria. Wewe ni ndugu yangu, siwezi nikakusaliti hata siku moja. Kuwa na amani blaza.
Okay. Sawa, asante. Lakini sura yako na maneno yako vinapingana.
Mimi ndo nilivyo.
Sawa. Okay, poa bro.
Mimi ni Yuda.
Chakani nimemkuta bodaboda hapa amejeruhiwa vibaya mno na mwili mzima umetapakaa damu. Sijui kimemkuta nini. Wewe cha kufanya njoo mwenyekiti. Ah, sawa sawa. Mimi utanikuta hapa hapa.
Karibu. Vipi?
Ah, fresh. Kazi ulionipa mimi nishamaliza. Kwa hiyo nipe changu.
Wini, una uhakika kazi imekwenda vile ambavyo mimi nataka?
Ah, usichokiamini wewe ni nini? Mimi kazi nishamaliza. Na ushahidi huu hapa. Na simu yake hii hapa.
Yaani ujue nilikuwa na wasiwasi sana na wewe, lakini sana kuamini kwa 100%. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kama hutojali, nitakulipa pesa ambayo tumekubaliana. Mwisho wa mwezi nitakupenda pesa nyingine tena kidogo kwa ajili ya asante kwa hiki ambacho umekifanya. Yaani umeufurahisha moyo wangu vibaya sana. Halo. Naam.
Taarifa mbaya hapa kidogo hapa. Tetesi amepata ajali ya bodaboda, lakini hali yake sio mbaya, amelazwa, yupo katika hospitalini hapa.
Samani unasema?
Yaani Tetesi huyu rafiki yetu bodaboda amepatwa na tatizo, amepigwa na watu wasiojulikana, na hali yake sio mbaya sana, sio nzuri sana, lakini anaendelea vizuri, yuko hospitali hapa. Hizi ndio taarifa nazipata asubuhi hii.
Sasa amekufa au yuko hai?
Yuko hai, hajambo kidogo, lakini anapumua kwa mbali, yupo hai. Amepata majeraha kwenye uso.
Okay, sawa, okay, sawa. Basi sawa, okay, sawa. Asante.
Ah. Oya bro. Hapo mimi sielewi ujue. Yule jamaa ameshakufa. Yeye na ushahidi kabisa na ndio maana simu hii hapo yule jamaa ameshakufa. Mbona mnanichanganya? Ah, hii inawezekanaje sasa?
Unachokifanya Winnie ni kuharibu sana maisha yangu. Ndio maana nilikuuliza una uhakika unachokifanya? Watu wako wana uhakika, ukaniambia wana uhakika. Nini sasa kimetokea?
Oya bro. Usije ukawa unanizunguka.
Sikia. Kwa hiyo ndio kuniambia kwamba amekufa afa amekufa tena? Au ana roho ya paka?
Mimi sielewi ujue.
Anyway, nisikilize. Mimi sijawahi kumdhulumu mtu hata siku moja. Sawa? Ngoja nikapate uhakika, alafu nitakupigia.
Sawa, wewe nenda kahakikisha, lakini naomba basi hata kiasi kidogo basi.
Wewe una kichaa nini? Sasa nikupe hela nini hapo sasa? Umefanya kazi gani mpaka nikupe hela? Yaani unaniharibia kazi afu nikupe hela? Wewe chizi nini wewe? Hebu toka bwana. Nitakupigia.
Wewe bro mtata sana. Basi poa, fanya hivyo. Ukimaliza unicheki kama ulivyosema.
Poa. Shanivuruga sasa hizi. Unapewa kazi, fanya kazi. Shanichanganya. Sasa itakuwaje kama atakuwa? Oya babu. Wewe uko wapi kwani? Basi pita hapa home. Njoo mara moja, njoo. Njoo.
Bro, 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 bro.
Bro vipi?
Wema.
Safi, nakwaje ndugu yangu?
Safi.
Uko sawa?
Niko sawa ndugu yangu.
Nini kimetokea bro?
Ndugu yetu bwana, rafiki yetu Tetesi amepatwa na matatizo usiku wa kuamkia leo. Amepigwa na watu wasiojulikana. Wamemjeruhi kwanza kichwani, kwenye shingo kote kwa alama alama. Ila tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hajafa, yuko hospitali. Na hawajamchukulia chochote kinachokijua wewe. Pikipiki hawajamchukulia.
Hajafa lakini.
Hajafa. Yaani kwamba walimpa tu majeraha kichwani, usoni, lakini nashukuru yuko hai. Vipi, mbona wasiwasi?
Unajua ile familia kaka. Ile familia, Tetesi, wewe, mimi, sisi familia kaka. Unajua sisi ni familia, lazima tu.
Anyway, hebu naomba nikuulize swali moja la msingi. Umemwambia Grace?
Hapana, hizi taarifa zimekuja asubuhi. Sidhani kama Grace atakuwa anajua. Na uhakika huo.
Aha. Ah, no. Sikutaka umpigie. Sikiliza bro. Samahani lakini. Naomba Grace usimwambie kwa sasa. Grace ana tatizo la moyo. Kwa hiyo taarifa kama hii yaweza tukamkosa kabisa. Nakuomba sana brother, nakuomba tafadhali, kwa ajili ya maisha na uhai wa Grace usimpe hii taarifa. Lakini pia samahani, nimemblock na pia nimefuta namba yako kwenye simu yako, maana wewe nakujua ni kielele. Kingine, nikisikia umemwambia kwa njia yoyote ile, nikisikia ama zako ama zangu. Poa, twende hivi.
Nimesema nikirudi jioni nitaleta hivyo vitu. Ehe, nikirudi na pamoja na hilo jiko la gesi. Ya.
Wenesi, umeona mimi nimekuja hapa. Ndugu yangu yuko hapa, hali yake ni mbaya, yuko katika hospitali yako. Sasa bado unisikilize, unaendelea kuongea na simu, maana yake nini? Dharau au?